What? Huh?
Sasa tunaambiwa kwamba mambo haya yalikuja kapata misingi na watu wakahusiwa mambo mengi na mambo tofauti tofauti, hata wanakulishwa nyasi. Sio ajabu kubwa.
Look at that food.
Ngoja uone.
Be quiet. Be quiet. Okay, go and eat. Go and eat. Go eat outside. Go quickly.
Sasa watu wanakula nyasi, yaani wafikiria tu ni wachawi na waganga wanakulisha watu nyasi.
Eat quickly.
Kumbe kuna waganga wengine wanakulisha watu nyasi hapa. Hii sio mogoga ama miraa. Hii ni nyasi tu kama hizi.
What?
Wanasema is a bread from heaven.
Into what? Into his body.
Hii tokea South Africa.
People can eat. So I'm going to give them food from above. And they're going to eat for this year, 2014. Huh? Huh?
Naona anakula polepole, ni nyasi tu, si ati ni miraa ama mogoka. Watu siku hizi wanakula nyasi, wanataka maupako, watu wanataka mahali ya ishara, mahali ambapo watafanywa hivi wataanguka. Hiyo ndio watu wanataka siku hizi, lakini hawataki neno.
We only see.
Naona sasa wameweza kuwa wagonjwa kwa sababu mwanadamu hakuumbwa kule nyasi. Mwanadamu aliumbwa kule chakula ya mahindi, maharagwe na hizo. Nyasi ilikuwa ni ya simba na ng'ombe. Lakini sasa unaona wakiwa wagonjwa na shida nyingi sana, kwa sababu watu walibadilisha neno la Mungu. Unaona hata hawa washiriki nusu wao wanashiriki hawana Biblia. Neno maandiko inasema wengi wanapotea kwa sababu wana neno. Angalia hapa Kenya. Huyu ni mjamaa anatukana sana.
Nasikia watu wanaongea sana. Mkipanda mti juu ucheze, nitakata mti chini. Wajinga hawa. Mmenikuta kwa hii ministry na wake zenyu hawa. Mmetajirikia hapa hapa kwangu. Stupid. Arrogant. Mmenikuta hapa hapa mimi nikihubiri na mkokoteni, mkatajirikia hapa kwangu. I swear before God, I will show you umang'ang'a. Nimesema kama mtaheshimu mke wangu, I'm not going to serve with you. Kama mke wako hata heshimu mke wangu, na mmekuja kwangu na matuta. Mmekuja kwangu na matuta, useless people. Takataka. Rubbish. Hakuna kitu mnaweza kuniambia mimi, watu wa neno, mimi ndiye neno.
Ulinganisha na Kristo.
I'm facing all this battle.
Anasema yeye ndio neno. Mlinganishe na Kristo na wanafunzi wa Yesu. Endelea.
Call yourself. Fikiria ulitoka wapi. Ufikirie umetoka wapi ukafika hapo mnipigie kifua na mke wako. Mke gani? Na mmekuja kwangu na matabara na matuta. I want full respect. Nikikohoa unaitika.
Weka kikoo naitika. Hawa ni wafalme bwana. Ukiingia hapo umeingia kwa serikali. Hata afadhali kwa serikali, hao ni wabaya sana. Sasa endelea, unasikia?
Kama vile mliitika mkiwa hamna kitu, hata saa hizi mko na kitu, mtaitika the same. The same. Na mkinichezea nyote na watoa mabishop wote. Wote nafunga hiyo vioski.
Haya,
Nabaki na hii neno peke yake.
amesema tafunga kiosk. Unajua kiosk kazi yake ni gani? Kiosk kazi yake ni ya kununua sukari na majani. Na hii kiosk ambayo itafungwa, inaonekana basi yake itakuwa ni supermarket. Kwa hivyo kuna kiosk na kuna supermarket. Supermarket ni ile iko Nairobi. Hii zingine yote ni kiosk. Aache ile ya Nairobi ambayo ndio supermarket. Hii ingine, kwa hivyo nyinyi mnakuwa stock, nyinyi washiriki mnakuwa stock katika madhehebu hayo. Wewe fikiria kwamba hatutaenda mbinguni. Hapana, hizi vitu ambayo iko imegawa wanadamu haitaweza kupeleka watu mbinguni. Nyingi watu wamefungua ni kama tu biashara. Wacha ni kweli. Unakuta ya kwamba pale unakuta picha ya pasta na mke wake pale tu unapoingia ama unapoonyesha pale pale ukiingia ndani. Kwa hivyo hiyo inakuwa stock ya mtu.
Nairobi.
Wewe ukiingia pale unakuwa stock.
Sitaki takataka.
So unasikia anasema ya kwamba atawacha ile ya Nairobi na akikoa mnaitika.
Nimesikia sana.
Hii hawa si watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wastahili kutukana ama kutoa matamshi mabaya. Ukilinganisha yeye na Kristo, Yesu aliteswa, akasulubiwa, akapigiwa msalabani, lakini mara ya mwisho anasamehe wasamehe kwa sababu hajui dhambi.
Waa wo ba a, yɛ ready sɛdeɛ
Hata kuna zingine za aibu. Wengine ilikuja Nairobi, yote weka kidogo.
tie biara no, waa wo ba a, waa na wobɛworɔ wo pants. Mempɛ sɛ mɛkɔ abɔnten na nkurɔfoɔ akeka sɛ wɔsɔfoɔ no na ɛworɔworɔ yɛ pants. Mempɛ ne saa. Mote aseɛ? Nti waa wo no ba a, woworɔ wo pants na ɔsɔfo panin mayi wayɛ ase de ama wo. Hallelujah paa.
Sasa kuna mambo mengine hata tuwezi kuwekea kwa sababu ni mambo ya kushangaa, ni mambo ya kushtuka. Yaani kuna mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu hata huwezi kuelezea, na ndani ya kanisa. Na tukasema ya kwamba makahaba watakuwa na nafasi kubwa na watosha ushuru kuingia katika ufalme wa mbinguni kuliko watu wakati huu ambao wameingia katika makanisa. Na ni watu wa dini wanapigania dini. Hata dini ikifanya makosa bado wanapigania pale. Hebu sasa tuwekee pia tunapomalizia, kuna nabii pia hapa katika nchi ya Kenya na amejitokeza na amemkana mpaka Yesu. Sio sisi tunasema, ni maandiko. Kuna mzee mmoja ambaye amejitokeza ambaye anajiita nabii na kuna mambo ambayo anatamka ambayo ni kinyume cha Mungu. Anatamka maneno ambayo sio nzuri, maneno ambayo inamkana hata Yesu. Hebu soma, anasema hivi. Kwanza yeye anajua tarumbeta venye italia. Pili, anasema ile siku ya kukuja kwa Yesu ambayo mnaongojea, anasema yeye na Mungu, Yesu hajui. Unaweza kukubali mambo kama haya? Ati yeye amekuwa mkubwa hata amepita Yesu. Hebu weka uweze kuweka hiyo uweze kuona.
Wa Bwana.
I wanted you to meet him.
Nilitaka mkutane naye.
Thank you for carrying. Musichoke.
Hebu acha hapo.
Musichoke.
Asante kwa kubeba, msichoke.
Sasa sikiza.
Musichoke, muongeze mtu mmoja pale wasichoke.
Msichoke, muongeze mtu mmoja pale wasichoke.
I tell you,
Nakwambia,
I wanted you to meet the mighty prophet of the Lord.
nilitaka mkutane na nabii mkubwa wa Bwana.
And when the Lord comes to speak with him,
Na wakati anapokuja kunena naye, Bwana anakuja kunena naye.
what? Karibu nikuchape na microphone. When the Lord comes to speak with him,
Wakati Bwana anakuja kunena naye, Baba katika ndoto anapokuja kwake, kila wakati anamuita,
the Father, in the dream, when he comes to him, he always calls him. He calls him, my Lord.
Ati wakati Bwana anapokuja hata kama kuna washiriki wake, sio mimi nimeongea hiyo.
anamuita anasema Bwana.
Ati wakati ya Bwana anapokuja kumuita, anamuita my Lord. Ati hata anakuja Yesu anakuja anakaa chini miguuni pake. Angalia maneno ya makufuru. Weka ingine. Utaona kuna ingine pia ambayo tumeweza kuweka ambayo inathibitisha ya kwamba huyu hakutumwa na Mungu, alijituma. Kuna manabii ambao wametumwa na kuna wenye wamejituma. So weka ingine. Weka hiyo sikia kwamba ati ile siku ya kurudi kwa Yesu, yaani ile ambayo Yesu anarudi mara ya pili duniani, Mungu hajui. Anasema Mungu hajui wala Yesu, yeye na Mungu tu ndio anajua, Yesu hajui. Wacha tuwekee uweze kusikia maneno ya kutisha, mambo mazito. Wacha watafutie, tafuta kwa maandiko ya kweli. Kwa hivyo wacha tuone hiyo clip inapowekwa, inapotafutwa, kwa sababu utaweza kuona kwamba ni kweli dunia ya leo tusipoamka na kusoma Biblia na kuweza kuchunguza maandiko matakatifu tutapotea, kwa sababu Yesu anasema kikundi kikubwa ya watu katika ulimwengu wa leo watapotea wakiwa kwa sababu walikuwa na shughuli na mambo ya kazi, walikuwa na shughuli na maisha ya biashara zao na mambo tofauti tofauti, lakini hawakuwa na nafasi ya kusoma neno la Mungu. Walianza kushika mafundisho ya wanadamu, hawakushika mafundisho ya Yesu Kristo. Hawakushika mafundisho ya Yesu Kristo na hawakufuata neno la Mungu ambayo ndio taa na nuru ya kuweza kutuongoza katika ufalme wa mbinguni. Hawakuweza kufuata neno la Mungu na jinsi Mungu mwenyewe ameweza kuweka kupitia kwa neno lake. Kwa hivyo tunapoendelea katika nyakati hizi za mwisho, Mungu anatushauri tuweze kuwa tunajisomea Biblia, kwa sababu dini haiwezi kukuokoa. Muhammad haiwezi kukuokoa. Kwanza Qur'an inasema ya kwamba wale ambao wanafuata Muhammad, Muhammad aliletewa kipofu, Qur'an 80 mstari wa kwanza na pili, akageuka akamwacha. Lakini Yesu alipoletewa kipofu katika kitabu cha Marko 12 aliweza kumponya. Kwa hivyo Yesu tu ndio njia na kweli na uzima. Mwanadamu hawezi kuinuliwa.
Mwanadamu hana chochote kumpatia mwanadamu mwenzake, lakini kwa Yesu ambaye ndiye alikufa kwa sababu ya ulimwengu, mwanadamu anaweza kukufa, mwanadamu anaweza kwenda safari, mwanadamu anaweza kukuchukia, mwanadamu anaweza kukuacha, lakini Yesu huyu ambaye alikufa ndiyo tumaini la ulimwengu, na yeye ndio anaokoa na yeye ndio anaponya. Kwa hivyo wanadamu hawana chochote ambacho wanaweza kuwapatia wanadamu wenzake. Kwa hivyo tunapoelekea, kama umekosa hiyo, tutaelekea kesho. Hebu niwekee hiyo sasa ingine, weke hiyo ingine hapo sasa ya watu kuangushwa. Sijui kama ya huyu anaitwa Pastor Blix. Huyo pia ako na mambo yake na sarakasi zake.
Father. Oh, Jehovah. Imagination, Father.
Idadi yao sio kubwa kama madhehebu mengine nchini, ila wanapokutana kuabudu, wao huimba na kuimba, na wasaa wa kufanya sala unapowadia, bila shaka utamaka iwapo wewe sio mmoja wao. Karibu katika ulimwengu wa kanisa la Akorino.
Kwa bendera ni
Baada ya zoezi hili, eneo sasa ni salama na takatifu, na kila anayeingia ni sharti avue viatu kama alivyoagizwa Musa wa Biblia na Mungu wake. Kilichonivutia sana ni bendera hii yenye rangi tatu, na nilitaka kujua maana yake haswa ni nini.
tunaamini hiyo bendera sana, ikiwa imewekwa pale, kuna yule ufalme inasimamia hiyo bendera. Saa ingine ikianguka inaonekana kama hiyo kanisa imeisha. Saa kwa ile imani tunakuaga nayo sana kwa bendera, ni hiyo juu hiyo bendera inabebagwa ikiwa ime.
Sasa unaona hiyo bendera? Hiyo bendera imeshika dini nyingi sana.
No getuma dharidi tunaba pulivishulaita akawawe adida ikurabina kiunawa northlight gavano
Wao wanaamini malaika wa Mungu huingia ndani yao na kuwezesha kuongea hivyo. Na kwa kifupi, hii inamaanisha kuwa sio yeye anayonena haya, ila ni malaika.
Nyabureru aribinete toniendirie muroma.
Yaani unaona mpaka watoto wanatafsiri. Lakini jana tuliwekea mtoto, hebu wekea mtoto sasa hii. Wakorino ni wazuri kidogo, wanajua kutafsiri. Weka sasa hii uone jana ambao tulikuwa tumewekea kwa wale ambao kwa.
Yasayene bebesa. Hinana mabasa yene debesa. Hine perebesa yene debesa. Hinama payasa yene debesa. Besa. Hina pararasa hina nebesa. Hina pararasa hesa. Hina parabasa yene nebesa. Hina parabasa. Hina parabasa ye yene besa. Hina yemadasa yene
Kwa hivyo hii ni mafundisho unaona imeshika mpaka watoto. Hii mambo ya kusema kwamba kuongea.
hina perebesa yene hina para.
Sasa mtoto anajaribu kufanya lakini huyu aanguke. Anashindwa.
Lion of Judah.
Sasa Mungu anataka watu wake waweze kutoka katika machafuko haya yote ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa leo. Na ile mambo ambayo tu Mungu anataka tuweze kurudia kuweza kujisomea neno la Mungu. Kila mmoja ajitahidi aweze kuwa na Biblia yake, na ili uweze kujisomea, na ili hii ukweli ambao itatakasa wanadamu katika saa ya mwisho, pia wewe uweze kutakaswa. Kwa sababu Ufunuo 18 mstari wa 4 inasema, tokeni enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Kwa hivyo Yesu anaita watu wote ili waweze kutoka katika Babeli na waweze kujiunga na kanisa ambalo sio mjengo, mbali waweze kujiunga na Yesu. Saa hizi unaweza kujiunga na jengo ukose kujiunga na Yesu. Kwa hivyo injili ya Yesu Kristo ndio iko na uwezo ya kuweza kutusaidia na kutuokoa katika nyakati za mwisho. Kwa sababu nyakati hizi ambazo tunaishi, manabii wengi wa uongo wametokea na wamekunyisha dunia mvinyo ambao ni mbaya. Afadhali hata ukunywe busaa, afadhali ukunywe kangara, Kuliko kunywa mafundisho haya ambayo yanafundishwa katika ulimwengu wa leo. Kwa sababu kwa maana hiyo ndio Mungu akatuma ujumbe wa pekee ya kuweza kuokoa wanadamu katika ulimwengu. Na ndio Yesu alipokuja katika nyakati zake akasema, watosha ushuru na makahaba wanatangulia kuingia katika ufalme wa mbinguni kuliko wale ambao walikuwa kwenye dini, kwa sababu dini, uchawi ya dini ni mbaya sana. Hata afadhali wale ambao wanakunywa, kwa sababu ikiingia kwa mawazo unaweza potea ukiwa ndani ya dini, lakini huyu mwenye hajaamini anaweza kuokolewa. Na siku ya kesho nitakuja niongelee hii pembe ndogo, huyu pembe ndogo, ufalme huu wa nne, niweze kuongelea pembe ndogo ambayo ilitoka katika zile pembe 10 ambao ni Vandal, Heruli na Ostrogoth, nchi tatu ambazo ziliongolewa na Warumi ambao zilikuwa zinapenda Mungu. Na nchi hizo moja ilikuwa katika Afrika na zingine zilikuwa katika bara ya Ulaya. Na ufalme huu wa nne ndio tunaambia kwamba ndio ilete haya mafundisho katika ulimwengu na ikaingisha wanadamu katika mahali ambao ni mbaya sana. Hii ufalme ndio ilibadilisha sheria, hii ufalme ndio ilileta ubatizo wa uongo, ufalme huu ndio ilileta ubatizo pia kuwabatiza watoto wadogo, haiko katika maandiko. Kwa hivyo siku ya kesho nikipata nafasi nitakuja niongelee kuhusu hii pembe ndogo na kazi ambayo ilifanya katika ulimwengu wa leo na mambo ambayo iliingisha katika ulimwengu ambao tuko katika nyakati hizo. Kwa hivyo ndugu zangu, Yesu anapenda, anawapenda na angependa kukuja kabla hatujafikia ukamilifu wake. Wakati huu ni wakati wa hatari, ni wakati wa kupatiana maisha yetu kwa Yesu ambaye ndio Mwokozi na muumba wa ulimwengu ili tuweze kuokolewa. Na kwa sababu sitaenda, angalia sasa, kanisa imelala hivi. Katika mafundisho ya Biblia kanisa inaonekana ya kwamba imelala usingizi wa kiroho, hawasomi na wachunguzi neno la Mungu. Kwa hivyo nataka niombe kwa sababu ya nafasi, singependa kuendelea sana, lakini siku ya kesho ndo tunamalizia. Kwa hivyo ningependa kuomba pamoja nanyi.